Na mtazamaji, aliyekuwa kamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Irene Masit ameripotiwa kulazimika kutoroka nchini kutokana na vitisho vya kuuawa. Hii ni kulingana na gazeti la The Star lilivyoweza kuchapisha siku ya jana. Kamishna huyo anadaiwa kuondoka nchini Jumanne wiki hii kutafuta hifadhi nje ya nchi baada ya kupokea vitisho vya maisha yake. Uamuzi wa aliyekuwa kamishna wa IEBC kuondoka nchini unaangazia hali mbaya na hatari zinazoweza kukabili wale wanaohusika katika mchakato wa uchaguzi. Irene Masit alikuwa miongoni mwa makamishna wanne waliotofautiana na Wafula Chebukati baada ya kumtangaza Rais William Ruto kuwa mshindi wa uchaguzi huo. Ikumbukwe kuwa hii si mara ya kwanza kwa vitisho hivyo kuibuka katika siasa za Kenya. Kufuatia mzozo wa uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2017, kamishna mwingine wa zamani wa IEBC Daktari Roselyn Akombe alitoroka nchini akihofia maisha yake. Matukio haya ya kutatanisha yanazua wasiwasi kuhusu usalama na uaminifu wa mchakato wa uchaguzi. Kuondoka kwa Irene Masit katika taifa hili kunasisitiza haja ya hatua za haraka kukabiliana na hali hiyo. Mamlaka za Kenya lazima zichukue hatua madhubuti ili kuhakikisha usalama wa wadau wote wa uchaguzi wa IEBC na kulinda uadilifu na mchakato wa kidemokrasia. Bado haijabainika ni nani aliyekuwa akimtishia Irene Masit maisha yake hadi akaamua kuondoka nchini. Mahali anakoenda pia bado hakujajulikana. Na kama unavyotazama kwenye skrini yako, hiyo ni chapisho kutoka kwa gazeti la The Star, nikiweza kunukuu lilisema "Death threats force ex-IEBC commissioner to flee the country." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, je, unadhani taarifa hizi zilizoweza kuchapishwa na gazeti hili maarufu ni za kweli? Na je, una maoni gani kuhusiana na hili? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami.